Sasa ndugu zangu, nitakuwa nimejikosea sana nafsi yangu, nitakuwa nimejikosea sana, maanake pia nimezuiliwa sana. Kama nitaondoka hapa na mimi sijatia neno. Hii timu mnayoiona inaitwa Young Africans Sports Club, msemaji wake ni mimi Ali Shaban Kamwe. Toka jana mmenipigia simu nyingi, mmeniuliza maswali mengi, wanachama wameleta meseji nyingi wakiuliza hoja nyingi kuhusu hii sintofahamu ambayo iliibuka kwa mitandao ya kijamii siku ya jana. Na asubuhi ya leo pia nikaamka nikawa nafuatilia pia vyombo vya habari, vipindi vya michezo, kutaka kusikia hayo ambayo yanazungumzwa, hoja zake ni nini nyuma yake. Yaani hoja zake ni nini nyuma yake. Hapa Simon Patrick amezungumza mambo ya kisheria na taratibu na jambo itakavyoenda kuwa. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zanguni. Hoja zote ambazo nimezisikiliza leo kwenye vyombo vya habari, ambazo wachambuzi, waandishi wa habari mlikuwa mkifanya mahojiano na hao wanaojiita wanachama wa klabu ya Young Africans, ni hoja zisizokuwa na mashiko hata kwa 0%. Ni hoja za hovyo. Ni hoja za hovyo. Hoja ya kwanza ambayo mtu ameibua asubuhi ya leo anasema hii katiba ya Yanga, wanachama ambao wanakwenda kwenye mkutano mkuu kufanya maamuzi ni watano. Wanachama 95, kwa sababu tawi la Yanga ili litambulike kikatiba, lipate ile hati ya ithibati, lazima liwe na wanachama 100. Katiba inasema wanachama watano ndio watakuja mkutano mkuu, 95 watabaki nyumbani. Hawa watano watawakilisha tawi lao. Mtu mmoja akaibua hoja ya hovyo asubuhi leo, huyo Juma Mangoma huyo, sijui Mangoma Madrums huyo, akasema kwamba katiba imegawa watu hawa 95 sio wanachama. Asubuhi hiyo leo kasikiliza, nikasema hata waandishi mmeshindwa pia kumuuliza maswali ya msingi ambayo wanachama wa Yanga walikuwa wamekaa wanasubiri muyaulize, hamkuyauliza. Ndugu zanguni, kuchagua au kuchaguliwa, kuchagua au kuchaguliwa kwenye klabu yetu ya Young Africa sasa hivi imeanzia kwenye level ya matawi huko huko. Hiyo haki ya mwanachama kuchagua au kuchaguliwa imeanzia kwenye level ya matawi. Yaani vile ambavyo Yanga tumesema tumetengeneza katiba ambayo tunachagua mwenyekiti, anakuwepo katibu, mweka hazina na wajumbe wawili wa mkutano mkuu ambao wanakuja kuliwakilisha tawi. Pale kuna haki ya kikatiba ya kuchaguliwa. Wewe kama ni mwanachama wa Young Africans, pale una haki yako namba moja ya kuchagua au kuchaguliwa uweze kuwa kiongozi wa tawi. Lakini namba mbili, ndugu zanguni, hivi sasa hivi hapa tuulizane. Hii klabu inaitwa Young Africans sasa hivi tunavyozungumza ina wanachama 80,000. Maana unajua mabadiliko ya katiba yanapokwenda haya yanakwenda pia kuangalia mahitaji tuliyokuwa nayo na nini tunakifocus huko mbele. Hawa wanaozungumza ni kina nani? Kama mtu anazungumza mpelekeni nje. Huu ni muda aende nje, huu sio muda wa kupiga minong'ono. Tunazungumza jambo serious hapa. Haki nimewambia kuchagua au kuchaguliwa imeanzia kwenye level ya tawi. Wazee wangu hapo hapa. Zamani ilikuwa tu mtu anaweza akaibuka huko akaenda akaungaunga akachukua hela akachukua wanachama akajalia mkutano mkuu akafanya maamuzi ambayo hayana kichwa hayana miguu. Lakini sasa hivi wewe upimwe uwezo wako na pale kwanza. Ni haki yako kwenye tawi. Washawishi vipi wanachama uliokuwa nao wakuchague wewe mwenyekiti, uwe katibu, uwe mweka hazina au uwe mjumbe wa kamati ya utendaji ya tawi, ili uje mjumbe wa mkutano mkuu, uje kwenye mkutano mkuu. Hakuna mahala katiba imechukua haki ya kuchagua au kuchaguliwa. Alafu lingine la pili, ndugu zanguni, Haya, akatokea mwanachama, katiba yetu ilivyokuwa rafiki sasa. Unaweza kuwa mwanachama wa Yanga na sio kiongozi kwenye tawi. Yaani si mwanachama wa Yanga na sio kiongozi kwenye tawi, na bado ukawa na haki ya kuja kugombea aidha urais wa klabu, umakamu wa urais au wajumbe wa kamati ya utendaji. Sio kama mnanielewa? Yaani bado katiba yetu inakupa nafasi ukawa sio kiongozi wa tawi, si ndio bwana? Lakini bado mkutano ukija uchaguzi kwenye level yako wanachama ule ule kwenye wale 95 waliobakia wale wale, ukaja ukagombea kwa mujibu wa katiba inavyoelekeza vigezo ukawa navyo ukagombea. Katiba imekubana wapi? Katiba imebagua wapi? Kama kuna mahala katiba ya Yanga imebagua ni kutenganisha watu wa maana na watu wa hovyo. Kama kuna mahala katiba yetu ya Young Africans imebagua basi ni hawa watu wa maana na watu wa hovyo. Hatuwezi kwenda na watu wa hovyo tukawa tunawaza mambo makubwa kuyaelekea kama club. Hatuwezi kukaa kwenye taasisi hii zaidi ya watu milioni 45 eti waumizwe na watu watatu wanne. Yaani watu jana wote wanataharuki kwa sababu ya watu watatu wanne. Kikundi cha hovyo kina watu wawili wa hovyo nyuma yao, basi wanasukumana sukumana wanafanya vitu vya hovyo. Hatuwezi kupeleka simanzi, hatuwezi kupeleka vilio kwa watu milioni 45 kwa hoja za kiupuuzi namna hii za watu wa hovyo ambao wamezitengeneza. Katiba imekubana wapi? Wazee wangu asubuhi nimesikia mmemkaribisha aje hapa. Aje tuzungumze, atupe hoja zake, tuzungumzie mbali. Yanga tuzungumzie mbali sisi. Tupo hapa makao makuu, njoo tuzungumze hapa hoja zako. Hoja zipi kwanza ulizokuwa nazo? Hamna hoja hata moja. Katiba imekubagua, imekubagua wapi? Katiba imeeleza vizuri. Haya basi, sasa hivi nimewambia tuna wanachama 80,000 kwenye database yetu. Haya tuulizane ndugu yangu, achana na hao wengine. Hao 80,000 wenyewe leo hii tukaamua twende kwenye mkutano mkuu. Tunachukua eneo gani la kufanyia mkutano mkuu? Tukubaliane hao elfu, maana sasa tumepunguza watano wawakilishe tawi, mpaka sasa hivi wenyewe wapo 80,000. Tunaitisha sasa hivi mkutano mkuu hapa. Tunawaweka wapi watu 80,000? Ukilifikiria hilo maana yake unagundua pia katiba ya Yanga itakuja kufanya maboresho baadaye. Tunavyozidi kupiga hatua. Mabadiliko haya lazima tuyakubali. Na mabadiliko haya Mwenyezi Mungu alivyojalia neema yamekuja na kheri zinaonekana. Tumefanya mabadiliko ya katiba yetu na kheri zimeanza kuonekana. Haibuka tu mtu wa hovyo tu kwa sababu tu mirija imekata kidogo, riziki hazipatikani basi a. Yanga hiyo haipo na hauna nafasi. Hii ilikuwa hoja yake ya kwanza ya hovyo aliyoisema asubuhi ya leo. Hoja yake ya pili akasema, nilisikia kituo cha habari anasema katiba ilivyobadilishwa eti ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kuijadili. Sio kasema asubuhi hivyo bwana wewe nani huyo nani sijui nani Mangoma sijui, kwamba katiba ya Yanga mabadiliko yake ilivyotengenezwa, ilivyorekebishwa, ilienda moja kwa moja kwa msajili, haikurudi kwa wanachama kujadiliwa. Nataka niwapitishe ndugu zangu waandishi wa habari mchakato kwa mchakato muelewe katiba ilipita mpaka ikabadilishwa. Na uzuri mzee wangu Msumi yupo hapa. Namba moja, klabu yetu wakati tunafikiria kufanya muundo wa uendeshaji wa klabu yetu, tulitengeneza kamati ya mabadiliko ya uendeshaji ambayo ilikuwa chini ya mwanasheria Alex Mgongolwa. Hiyo ilikuwa namba moja. Tuliunda kamati ya mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji. Kamati ile ikahitaji pia kupata maarifa, yani ipate pia kusoma kwa ukubwa wake kitu wanachokiendea. Hapa tukawaengage La Liga. Baada ya kuunda kamati tukawaita na La Liga ili kamati yetu ya mabadiliko ipate pia uzoefu wa mifumo tunaokwenda kuchagua. Hatua ya tatu ikatengenezwa rasimu ya mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji. Hatua tatu ikasema nini? Rasimu ya mfumo mabadiliko wa uendeshaji. Baada ya rasimu hiyo kutengenezwa, tukagundua Mabadiliko haya mapya ya mfumo wa uendeshaji yanakinzana na katiba ambayo tuko nayo.
Bongo Trendy TV.